Okay, yeah. Bwana, kwa mara nyingine karibu tena kwenye Evo Forex Podcast. Yeah, kama kawaida nipo mimi tena, tunaendelea kupiga story ambazo zinaleta tija kwa wadau wangu wa forex, na kama kawaida tulipofikia kunaleta mwanga. Ni kuhusu kulinda capital yako. Hii episode ya 8 itahusu moja kwa moja risk management. Leo tutaongelea kitu ambacho trader wengi pia wanakipuuza, lakini ndio kinachoamua kama utaendelea kuwa trader au utaacha forex kabisa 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 kabisa. Yaani hiki ni kitu muhimu, na unajua mimi ninavyosemaga kitu muhimu nakuwa namaanisha. Trader wengi wanaviacha hivi kwa sababu wao wanachokiona ni chati, ili kuna vitu vingine ni muhimu zaidi. Kwa leo tutazungumzia risk management. Hebu nikuulize swali. Ukipoteza trade tatu mfululizo, akaunti yako itakuwa salama au itakuwa imeharibika? Traders wengi hawafikiri hivyo. Mimi nimefanya utafiti sana, hawana fikra hizo. Wao wanafikiria profit tu, wanafikiria faida. Lakini pro trader anafikiria ninapopoteza kiasi gani kama nikiwa wrong, yani nitakuja kupoteza kiasi gani kama nikiwa wrong, kama nitakuwa nimekosea. Hawa ndo smart money, yani hawa ndo mapro wanavyofikiria kwenye industry ya forex. Kanuni ya kwanza, usiriski sana. Hii ni kanuni ya kwanza na ndo best one. Riski 1% tu ya capital yako kwa trade moja. Kwa mfano, labda una account ya $100, ndo hizi akaunti zetu za kawaida, yani ndo tunaanzaga na hizi, yani asilimia kubwa mtu akiweka mtaji wake na ni chini ya hii $100, lakini nataka nitolee mfano wa $100. Mfano umeweka dola yako 100, usiriski zaidi ya $1 kwa trade. Sasa kuna mtu utakuta anaweka $100, anataka kupata $200 kwa trade moja. That is not, yani that is not good. Na wala sio, na trade haitaki hivyo. Hii inaonekana ndogo $1, lakini ndio inakulinda. Kwa sababu leo ukipoteza $1 bado una $99. Kesho ukipoteza $1 bado una $98. Lakini siku ukipata $2 umerudisha zile dola zako ambazo zimepotea. Kanuni ya pili, stop loss lazima iwepo. Sorry. Ngoja ninywe maji kidogo hapo kwa sababu kuna kitu lazima tukifahamu. Sorry. Bwana, hii kanuni ya pili inavyosema kwamba stop loss lazima iwepo. Kamwe usiingie trade bila stop loss. Trader, nairudia hii kwa msisitizo, kamwe usiingie trade bila stop loss. Yaani hii ni kama kuendesha gari bila brake. Kama una chombo chako, unaona umetoka nyumbani, uko barabarani, unaendesha, una brake, mzee, ni sawasawa na yule mtu ambaye ameingia kwenye trade bila kuweka stop loss.
Stop loss sio adui yako, ni kinga kwenye trade yako. Yaani nasema huyu stop loss ni kinga kwa upande wako, ila tu traders wengi hawaelewi. Sana sana ni wale watu ambao wanaanza kujifunza. Kanuni ya tatu, risk to reward. Kabla ya kuingia trade, jiulize, ninachoriski ni kidogo kuliko ninachokipata? Yani ninachoriski ni kidogo kuliko ninachotaka kukipata? Hilo ni swali moja sana zuri. Kanuni nzuri ni risk 1 kupata 2 au zaidi. 1:2 risk reward. Na riski kimoja nipate viwili, na riski kimoja nipate vitatu. That is good. Hii inamaanisha hata kama ukipoteza trade kadhaa bado unaweza kuwa kwenye profit. Kanuni ya nne, usiongeze lot size kwa hasara. Yeah. Trader wengi, matrader wetu wa sasa hivi hawa, na bado unamkuta yuko TikTok anawafundisha watu ukipata loss ongeza lot size, yani anataka kushindana na soko. Traders wengi wakipoteza trades wanataka kulipiza kisasi. Yani hakuna kitu kibaya kwenye forex kama kulipiza kisasi, kwa sababu pesa yako uliyoiweka imeenda. Kwa hiyo kulipiza kisasi maana yake wanafanyaje? Unakuta wanaongeza zile lot size, na hapo ndipo wanaharibu account kabisa, yani wanachoma. Hii mara nyingi sana utakuta mamenta wanawaelekeza wanafunzi wao kwamba mtu ana revenge trading. Ni mbaya sana. Kwa hiyo mimi nashauri pia tusifanye hivyo. Kanuni ya tano, protect your capital. Protect capital yako. Capital yako ndio biashara yako. Ukipoteza game imeisha. Waafrikans wanasema khla, yani hamna kitu tena, shughuli inakuwa imeishia hapo. Pro trader ana focus kuishi market kwa muda mrefu, sio kutajirika haraka. Unajua kuna mindset zipo kwamba forex, yani ma trader wengi ndo wanaendesha sijui ma Lamborghini, sijui wana ma BMW. Of course this is business, kwa hiyo siwezi kusema kwamba sio ya kwao au la, hapana, mimi siko huko, ila nataka uwe na mindset moja kwamba forex sio kwamba yoyote anayefanya forex basi anapata mahela mengi. No, this is business, na kwenye business kuna matabaka. Of course siwalaumu wala siingii katika dunia yao, ila wapo wamefanikiwa through forex na wanafanya maisha yao fresh kabisa, lakini wapo pia ambao wanatuonyesha kwamba wana magari ya kifahari, yani ni sijui nisemeje, lakini wana ego wenyewe, lakini uhalisia ni kwamba sio kweli. Unatakiwa mtu umwambie ukweli. Huwezi leo umeenda kununua dampa la kubeba kifusi kwa milioni 170, alafu kwa siku akwambie bwana niingizie milioni 70. It's not like that. Unaponunua dampa la 170, inamaanisha mfano kwa wale ambao wanalijua dampa ni zile fao zinakuwa zina rangi fulani ya njano au nyeupe. Zile gari of course unanunua kwa gharama labda ya 170, let's say. Nataka nionyeshe mfano mmoja mzuri kabisa. Then unampa mtu anakuletea 500,000 kwa siku. Hebu angalia tofauti ya milioni 1 na milioni 170 mpaka 500,000. That is business. Kwa hiyo sio kwamba ukinunua kwa sababu umenunua kwa gharama kubwa basi utapata faida kubwa. Hapana, faida ni taratibu, na biashara yoyote sio kwamba ukiifanya ndio unaenda kuwa tajiri haraka. Hapana. Kwa forex sio mchezo wa kubahatisha, ni mchezo wa kusurvive kama wanavyodai mamenta. Ukiwa una uwezo wa kulinda capital yako, utaendelea kupata opportunity nyingi sana kwenye market. Lakini ukipoteza, hakuna chance ya kurudi zaidi ya kublame. Kwa hiyo kuanzia leo badilisha mindset yako bro. Sio nitapata kiasi gani, bali nitalinda kiasi gani. Kabla ya kupata, fikiria namna ya kulinda. Hapo ndipo utaanza kuwa trader wa kweli. Sasa leo sikutamani kuzungumza sana. Kwenye episode itakayofuata tutaongelea trading plan. Nadhani na hii itakuwa ni ya moto sana, itakuwa ni nzuri, jinsi ya kuwa na mfumo wako binafsi wa trading. Na pia kama umejifunza kitu leo, nafurahi, hakikisha pia una follow account yetu, share pia kwa wengine ambao wanahitaji vitu kama hivi. Asante kwa kusikiliza, nadhani tutaonana episode inayofuata. Thank you, asante sana.